Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Matumaini yangu popote mlipo mko wazima. Kwa siku ya leo tunakuwa na mada ya kusema unapofanya zambi ujue njo mateso yako. Zambi unayoifanya njo mateso yako wewe. Zambi unayoifanya zambi katika maisha yako njo mzigo kwako, njo mlima kwako, njo mkuyu kwako, inashinda kukuondokea kwa ajili ya zambi. Lakini unapojitambua ya kusema hapana, hapa nilipo sio mali yangu, na njoo nahangaika katika maisha, nahangaika katika kiuchumi, magonjwa, maisha, watu wananikatala hivi na hivi, kwa sababu ya zambi ulionayo. Kwa siku ya leo ukiangalia sana, watu wa mingi sana wanashindwa kujitambua ya kusema ni wapi niliangukia, ni wapi nilifanyizia, ni wapi niko kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanashindwa kujitambua, lakini ni wepesi, wanakuwa wepesi kukamata. Hapana, ni fulani alinifanya hivi, ni fulani alinichukilia chuki, ni fulani aliniroga. Hapana, wewe mwenyewe ndio mlozi wa kwanza. Uko unajiroga mwenyewe, unashindwa kujitambua. Uko unajiroga mwenyewe, unashindwa kuangalia kusema hapana, hapa najiroga ni mimi mwenyewe. Lakini ile fahamu shetani ameshaitosha, ametia ganzi katika mwili wa binadamu. Ile fahamu ya mtu kujitambua kusema ni mimi mwenyewe najiroga, shetani ameshaiondoka depuis zamani. Shetani ameshaondoka depuis zamani. Ya kusema mtu ajitambue ni wapi aliangukia, ni wapi kwenye aliangukia. Kumbe ndugu yangu, zambi unayoifanya na njoo mateso kwako, na njoo mkuyu kwako, na njoo mlima kwako. Unashindwa kuuvunja ule mlima, unashindwa kuikata ile mkuyu kwa sababu ya unashindwa kujitambua, kwa sababu unakosa shoka ya kuikata ile mkuyu, unashindwa jembe ya kupomola ile mlima, unaikosa kwa sababu shetani ameshatosha fahamu ndani yako ya kujitambua. Kumbe tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:17, 18:17. Inasema, na ilikuwa wakati Ahabu alipoona Eliya, Ahabu alimwambia, ni wewe mwenye kutabisha Israeli? Naye alijibu, si mimi mwenye kutabisha Israeli, lakini ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa sababu umeacha amri za Bwana nawe umefuata Baali. Hii ni hadithi ya Eliya. Kipindi Eliya alitangua katika Israeli akasema, hamutanyesha mvula panda 3 ans, hamutanyesha mvula kwa miaka 3. Kwa sababu alijitambua ya kusema huyu Mungu sio wa kawaida. Huyu Mungu sio wa kawaida. Akasema muhimu gini hamutanyesha mvua miaka 3 yote haitanyesha. Na ni kweli Mungu akaona ya kusema hapana, hapa anasema kupitia neno. Kwa sababu Mungu ako ndani yake. Kwa sababu ukifuata zaidi vitu vya mingi, vitu vyote Mungu aliumba kupitia neno. Na wewe unapotoka katika maumbile ya kibinadamu, ya kimwili, ya kibinadamu, unaingia katika maumbile ya shoko ya kawaida, ile ya kwa Mungu kabisa, utatamka neno na kila kitu kitafanyizika, kwa sababu unapitia neno ile ya Mungu aliyesema kwa kutamka dunia, aliyosema kwa kutamka kukumba wewe mtu. Naye akajitambua akasema hapana, huyu Mungu aliyekuwa ndani yangu sio Mungu wa kawaida, hapana, ni Mungu wa tofauti. Akasema kisha miaka 3 ndio mvua itanyesha, haitanyesha. Mungu akaona asema huyu mtu atamuua, akamficha, akamtuma, akamwambia nenda fasi fulani, na ruhusu ndege atakuwa kuletea chakula na utakunywa maji ya mtoni ile kupita. Na ni kweli akaenda. Kisha tena akamwambia uende mgini fulani, utakutanisha mwanamke mjane atakulisha. Kipindi ile miaka 3 ilienea, akamtuma akamrudisha, rudia. Akarudia Eliya.
Kule kurudia akakutana na mfalme Ahaba, akamuuliza, njoo wewe umekutabisha Israeli? Alishindwa kujifikiria kusema yeye mwenyewe aliyejiunga na Baali kwa ajili ya kuabudu masanamu njoo umekutabisha Israeli. Anatabisha watu wote kwa ajili ya furaha yake mwenyewe, kwa ajili ya maneno yake tu yeye mwenyewe, ya nafsi yake mwenyewe, anatabisha watu wote. Lakini anashindwa kujitambua, lakini anashindwa kujijua. Anamvamia Eliya, kumbe ni wewe umekutabisha Israeli. Eliya anasema sio mimi, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, na ndio mnatabisha Israeli, kwa sababu muliacha njia ya Mungu, munaacha njia ya Bwana, mnamfuata yule ya Baali juu ya kuabudu masanamu, juu ya kufanya vitu visivyostahili. Na Mungu hakufurahiwa, hapana. Na Mungu hafurahiwi. Juu Mungu ana mchanganyiko, hapana. Hautafurahisha binadamu umkasirishe Mungu. Lakini wewe unakavamia mimi usema mimi ndio mkutabisha, sio mimi. Jiangalie. Mateso yako ni dhambi yako mwenyewe. Bali teswa miaka 3 ni mingi sana, kwa siku moja tu kwa binadamu ni mingi, ndugu yangu. Sasa miaka 3 ni mateso ngapi walipata katika Israeli kwa ajili ya mtu mmoja, huyo mfalme kwenda kujiunganisha na vitu visivyostahili, akashindwa kujitambua kwa sababu shetani alifunga akili yake, shetani alitia ganzi katika kichwa chake, shetani alitia ganzi katika mwili wake, shetani alitia ganzi katika vyote ya kujitambua, ya kujitia fahamu. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie, mulima kwako ni kitu gani? Mulima kwako ni kitu gani ndugu yangu? Ni magonjwa, eh? Ni maisha kuzoroteka? Ni kitu gani? Ujiangalie. Ni uchumi? Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Eh? Kwa sababu Mungu hafurahiwi na dhambi. Mungu, unapofanya dhambi jitambue kusema hapa namkosea Mungu. Tengeneza, tubu. Mungu wetu hayaondoka kwenye kiti cha rehema, hapana. Angalia kwenye kiti cha rehema. Unapofanya dhambi leo unashindwa kutubu, kesho utajikutanisha na kuwa mzigo kwako. Na shetani anapiga misumari, na shetani anapomponea mkintuko, anakupiga pale na sudiri, kwa sababu usijitambue. Zambi yako ndugu yangu ndio mateso yako. Zambi yako wewe ndio mateso yako. Eh? Unapofanya zambi unajifungia kila kitu. Unapofanya zambi unafunga kila kitu katika maisha yako. Ahaba alijifungia bila kujitambua. Yeye anadhani ni Eliya mwenyewe alitamka tu. Hajui kama ni unabii tu ulikuya. Yeye anashindwa kujitambua. Hajui ni Mungu alikasirika ndio kusema miaka 3 hakutanyesha mvua. Lakini akashindwa kujitambua, akasema hapana. Njoo wewe, maana alikuwa na hasira. Siki kwenye alikuwa, na ndio maana Mungu aliona kusema hapana, wataua huyu mtu. Alimuondoa mapema kwa sababu Mungu anajua kile chochote mwenye adui yako yuko anakupangilia. Mungu ashakijua kabla ya kifanya mawazo tu. Mungu ashawaza sema huyu mtu anampangilia hivi na hivi na hivi. Kumbe ndugu yangu, tujiangalie. Tujiangalie ndugu yangu. Ni kitu gani kinatusababisha mateso itufikie? Ni kitu gani kinatusababisha kupungukiwa? Ni kitu gani kenye inatusababisha tutoke katika presence ya Mungu, tuende kinyume na mapenzi ya Mungu? Ni kitu gani ndugu yangu? Eh? Kwa sababu shetani eko anazunguluka. Shetani halali kwa ajili ya wateule wa Mungu. Shetani halali kwa ajili ya watu wa Mungu. Eko napenda pia tangushia mtu mteule wa Mungu, pia atamkamatia. Sasa kipindi atakukamata kama wewe mtu wa Mungu, atafunga fahamu yako, anatia ganzi akili yako. Sasa hautajitambua hata kadogo. Hautajitambua ndugu yangu, hautajitambua. Kumbe ndugu yangu, acha zambi, mgeukie Mungu, mtafute Mungu kwa bidii. Tengeneza maisha yako wewe na Mungu wako, ili upate kuona furaha katika maisha yako, ili upate kuwa na amani katika maisha yako. Unakosa amani kwa ajili ya dhambi zako, unakosa amani kwa ajili ya dhambi uliyoifanya zamani, unashindwa kujitambua.
Unapofanya ZAMBI NJO mateso yako ndugu yangu. Kila unapofanya ZAMBI na mateso mkwenda mkuongezeka na kumkufuru sasa Mungu. Sijui kama ni Mungu tu anioni, sijui Mungu kama ni kitu ananiachilia. Mungu akuachilia hapana. Mungu achilia waliokuwa wake. Walio wake wanajulikana. Walio wake waliokuwa wa Mungu wanajulikana. Mungu aache waliokuwa wake. Ujiangalie, niko sawa sawa na mapenzi ya Mungu au niko kinyume na mapenzi ya Mungu kwa kusema hivi nikutanishe. Aba alifungiwa mvua miaka 3. Hakuna kunyesha. Na tunajua kabisa migini ni paka mvua. Hautatoka na maji kumutoni no mimilie lima mzima wala demi lima wende mimilie, hautaweza ndugu yangu. Hautaweza, ni paka Mungu amimilie mvula. Sasa kama amimilie mvula ndugu yangu, wewe utapata je maisha ya kusema ni kule? Kama kuna watoto, utakuwa mgeni wa nani? Hata tajiri mwenyewe itamfanya ni hivi. Hata ye mwenyewe alikuwa na hasira, na ndio maana alisema hapana. Huyu mtu yuko wapi? Munitafutie huyu mtu aonekane mwingine, munitafutie. Alishafichikwa. Mungu anaficha walio kwake njia ya maajabu sana ndugu yangu. Mungu anaficha walio kwake njia ya maajabu. Ndugu yangu, tumwangalie Mungu. Eliya alitabiri tu ya kusema, na kwanza alikuwa mbele na imani ya kumwamini Mungu, ya kusema ninaposema kila kitu hapa kitafanyizika. Kwanza yeye mwenyewe ni mtu wa Mungu, alisikia hasira, akasema hivi yenyewe natenda huyu, haina hivi wenyewe Mungu alimkalisha pa ufalme wake, haina hivi wenyewe Mungu alimkalisha achunge watu. Anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa sababu ya binadamu. Anajiunganisha na mizimu ya vitu gani, kujiunganisha na masanamu, kujiunganisha na vitu. Kwanza anapenda pendesha binadamu kushinda kumpendesha Mungu. Anakatala sauti ya Mungu. Alifikiwa na manabii na manabii, lakini anakatala kusikia sauti ya Mungu. Ilibidi alainishe mgini wake bila kujitambua. Ilibidi alainishe nani watu wake wote kwa ajili ya nasa yake yeye mwenyewe, kwa ajili ya vitu vyake yeye mwenyewe. Watu wote wakatesekea. Watu toka teseka ndugu yangu, na wewe ujiangalie kwa ajili ya nasa yako unatesekea watoto wako, waume wako wanatesekea, mume wako anatesekea, mke wako anatesekea, watoto wako wanatesekea kwa ajili ya nasa yako we mwenyewe. Kisha kushapigwa pigo unakuwa sababu aliniroga. Unashindwa kujifikiria kusema penye ulikuwa unamwacha Mungu, uliacha njia ya Mungu, ulitembea katika maanasa yote isiyostahili, Mungu akufurahiwa? Hapana. Kinakukuta kwa sababu uliacha sauti ya Mungu. Kinakukuta kwa sababu uliacha mwenendo wa Mungu, unatembea we mwenyewe. Eva alitembea peke yake katika nani? Bustani ndugu yangu. Hakutembea na Mungu, alitembea peke yake, na ndio maana alikuwa mwepesi kudanganywa na nyoka. Angetembea na Mungu angedanganywa? Hapana. Angekuwa katika njia ya Mungu angedanganywa. Kwa sababu alimuacha Mungu, kwa sababu hakuwa pamoja na Mungu, na ndio maana alidanganyika. Na ndio maana alidanganywa na akaitika. Lakini angekuwa pamoja na Mungu, hapana ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, mkuyu kwako ni kitu gani? Mlima kwako ni kitu gani ndugu yangu? Mateso kwako inakuwa ni mlima kwako. Mateso kwako inakuwa ni mkuyu kwako. Kata mkuyu ndugu yangu, pomola mlima. Pomola mlima. Shetani mdanganyifu kila mara. Hapana kutesesha familia yako kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hapana kutesesha mke wako na watoto yako. Hapana kutesesha mume wako na watoto wako kwa ajili yako wewe peke yako. Hapana. Ni vichwa vingapi itakulaumu unajua? Huyu Ahaba alilaumiwa na watu wangapi? Ahaba alisemewa na watu wangapi? Lakini akashindwa kujifikiria, analaumu mtumishi wa Mungu. Tusikuwe wepesi wa kulaumu watumishi wa Mungu. Tusikuwe wepesi wa kusema watumishi wa Mungu ndugu yangu. Ujifikirie, kwanza kuchunguza ulimi wako unanena nini kwa ajili ya watu wa Mungu. Utabeba laana bure bila kujitambua.
Ule mtu wa Mungu ana uwezo wa kukuombea wewe unapona, ana uwezo wa kukusemelea wewe mbele ya Mungu unaachiwa katika kifungo, lakini unaikalia mkusema hapana, ni ule fulani alifanya hivi, hapana ni ule alifanya. Hapana ndugu yangu, ujiangalie kitu gani kinanifikia, nilienda kinyume na mapenzi ya Mungu kitu gani? Ujiangalie kama uko sawa na mapenzi ya Mungu au kama una sawa sawa. Kama una sawa sawa, ndugu yangu, mrudilie Mungu, kwa sababu Mungu wetu yuko kwenye kiti cha rehema muda wote. Usikatishwe tamaa, hapana ndugu yangu. Hapa alijiangalia na kusema hapana. Hapa alijiangalia kusema ni huyu anatabisha, anamwambia kusema ni kumbe ndio umekutabisha nani Israeli. Akasema sio mimi kutabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba yako na nyumba ya baba yako. Na nyumba ya baba yako ndio mnatabisha Israeli. Watu wanatesekea bure kwa ajili yake mwenyewe, anashindwa kujitambua. Tuwe pesa kujitambua ni wapi tunaangukia, tuwe pesa kwa kujitambua ni wapi tulisababisha ili shetani apate nafasi, ili shetani apate na tundu ya kuingilia. Kama uko katika nyumba ndugu yangu hii ya mayani, ukiona maji naingia, tafuta tundu ya kusema hapana, kuna nafasi kumbe peko wazi. Tafuta ile tundu ili uwahi kuziba, ili maji siingie katika nyumba yako, usilobanishe vitu vyote, hapana. Lakini usipokuwa mwepesi wa kutafuta ile tundu, utakutanisha maji ndani ya nyumba yako inaingia, kwa sababu ulikosa fahamu ya kutambua mapema ya kusema ni wapi kuingiza maji. Na sisi binadamu mpaka vile ndugu yangu, popote pe shetani anapenya, tuangalia kusema ni wapi penye anapenyea, ni wapi penye aliingilia, nilifanya kitu gani? Ni hasira, Ni kiburi, ni kujipenda, ni bongo, ni busutwa, ni nini, ni buzinzi, ni busharati. Jiangalie ndugu yangu, jiangalie. Uanze kila siku unaikala unatafakari, unaikala kila mara unatafakari, ni wapi niliangukia, ni wapi nilisababishia nianguke. Ukikuwa mpesa kujitambua ndugu yangu, na Mungu atakuwa pamoja nawe, hawezi kukuacha kamwe, hapana. Lakini usipojitambua, shetani atakutawala na atafunga fahamu. Utaona kosa unalundika, unafanya kizambi unalundika, unafanya, lakini unashindwa kujifikiria kusema Mungu yupo kwenye kiti cha rehema muda wote. Unapoanguka katika dhambi, kimbilia mbio kwenye magoti, mwambie Mungu wangu nisamee. Ndugu yangu, Mungu akupe rehema ya kusikia neno hili na kubadilishe na ukuwe mwepesi wa kujitambua ni wapi unaangukia, utoe katika shida ukwamo. Usikuwe sawa vile mtu mkufungwa, hapana. Usikuwe mtu mkufungwa, hapana ndugu yangu. Yesu Kristo alishuka kwa ajili ya wale waliofungwa. Yesu Kristo alishuka kwa watu wote waliofungwa vifungo na shetani. Yesu Kristo alishuka kwa wale watu wote wenye kupenda kumwamini yeye kwa Bwana Mwokozi wao. Kumbe ndugu yangu, Mungu akubariki na Mungu akupatie neema ya kujitambua ni wapi umeangukia na ni wapi umesababisha nyumba yako inaingia katika mateso. Israeli aliingiza mateso, Ahabu aliingiza mateso kwa kutokujitambua. Alizania yuko sawa sawa, alizania alilaki mapenzi sawa sawa na Mungu, kumbe alikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki na Mungu akupe neema ndugu yangu. Nikupita jina Yesu Kristo Nazareti. Amen.